Toto, mambo, uko aje? Eh? Nini imefanyika? Kuna shida mahali? Nini imepotea? Pesa imepotea. Pesa ngapi? Eh?
Hey,
50 bob. Sema naogopa.
anaogopa sababu ya zile 50
Tunakupeleka mama hata kupiga tukiwa na wewe.
na nyanya yake asimletee shida.
Sawa sawa, haina shida.
Ni mtoto mdogo anastahili usaidizi.
Eh.
Yeah.
Wacha kubaki nyuma, pita twende. Eh.
Mm.
Toto, si unaona mama hajakuchapa? Mwambie mama nimekosa, lakini sitarudia. Good girl.
Mbarikiwe.
Thank you so much.
Mm.
Endeni tu nyumbani.
Mm.
Hii ni matresi yao.
Eh.
Wanalala kwa hii.
Mm.
Mimi nimeenda, wacha turudi tuone vile hali inakuwa.
Mm. Mm. Mbarikiwe.
Iko sawa?
Asante.
Thank you. Okay.
Ndio nikaenda vile nilienda nikaenda kwa majani chai, nimefanya karibu mwaka 30 na kitu. Sasa kurudi, sababu harakati watoto kama ushasumbukana nao wanataka kwao. Sasa vile nilienda kwetu kukuja hapa Mbeme, ninapata shemeji yangu mkubwa aliuza shamba hapo tu Mbeme kwa shule tu hapo primary, ndio penye ilikuwa boma. Akauza hapo. Sasa harakati yake akaenda akanunua shamba Renja, na yeye mwenyewe akakufa, na huyo bibi yake ako na kijana.
Naam.
Bibi yake hata saa hii nikikupeleka kwa hiyo boma yake hautaamini. Lakini tangu nitoke mwezi wa 11 huko game mpaka saa hii hata tu sigara kuota hajaninunulia.
Mm. Unasema nikienda kwa boma ya mzee sitaamini. Nini imefanyika hapo?
Yaani waliuza, sasa kuuza akaenda akanunua shamba Renja huko ng'ambo.
Naam.
Sasa bibi naye ako, kijana anafanya kazi mzito, hata ako na gari. Hata ukienda kwa nyumba ni mtu ya maana.
Mm.
Hata na kijana yangu hapa alienda huko akamtoa tu na pikipiki aweze kulala kwa hiyo nyumba, akampeleka kwa nyumba nyingine aende alale huko. Na hiyo ni nyumba ya maana yake hiyo, hata kijana.
Mm.
Nishawahi kutoka hapa asubuhi saa 11 nikamwambia dunia hii huwezi kujua vile iko.
Mm.
Niko na watoto na sasa baba yetu alikufa. Penye nimeishi pale ninaweza kukufa saa yoyote, na watoto yangu wataishi namna gani? Ndio maana nilimwambia anipe majibu.
Kwa nini unasema mahali unaishi pale unaweza kufa saa yoyote? Nini imefanyika?
Yaani si unajua tu hali ya saa hii, ugonjwa huwezi kujua.
Mm. Mm.
Unaweza kuona mtu ni mzima, kesho anakufa. Na watoto sasa wako hapa hawana mwelekeo. Hata mimi hii nyumba yenu naona hii ni rumu mbili, lakini mvua ikinyesha, hata ukiuliza hao majirani ni kuchota maji, nyumba inajaa maji, ninachota maji, hata watoto wanaenda kulala majirani, sababu sasa ni kuchota maji. Sasa nikienda, hata juzi nilienda nikawaambia hata mashemeji yangu wako, mmoja ndio ako hapa, ndiye aliniambia nikuje niishi hapa, sababu mmoja huko ng'ambo aliniambia nilipenge nyumba, nikalipa mwezi mmoja. Sasa nikasema mimi ni mwanamke ya boma, sasa tena nitalipaje nyumba na mimi sina kazi, watoto yangu hawana kazi, nitalipa aje? Ndio shemeji yangu ako atoa hapa, ndio akakuja akaniambia niishi hapa.
Mm.
Sasa yeye vile alikufa, wazazi pia wakakufa. Haya, huyo shemeji yangu mwenye aliuza shamba pia akakufa. Sasa amebaki tu bibi yake na kijana ndio amebaki.
Mm.
Sasa mimi nilimuuliza Nilimuuliza vile sasa wewe kweli shamba ya babu, saa hii kama hiyo shamba ingekuwa singehangaika, ningeweka kanyumba, sababu hata kuna mtoto nilizika hapa.
Mm. Mm.
Sasa nikasema saa hii ningekuwa na shamba hata nipate tu mabati mbili tatu, ningeweka flat, ningekuwa hapa. Na saa hii wewe uliuza, wewe wamekununulia shamba, wewe unaishi vizuri na kijana yako, na sasa mimi ninateseka.
Mm.
Ni vizuri
Hivi kwa maana shamba yako ambayo ilikuwa waliuza.
waliuza, sasa yao wakaenda wakanunua huko Renja na wamejenga manyumba ya huyo bibi mwenzangu huyo mwarukwa yangu ni nyumba, kijana alimjengea nyumba ya maana, na hata kijana mwenyewe nikikupeleka ako na nyumba ya maana, kazi anafanya.
Mm. Mm. Mm.
Lakini hata tangu nikuja hapa hata tu sigara kuota hajawahi kuninunulia.
Mm. Na hii shamba iliuzwa kama mzee bado yuko hai.
Hapana, waliuza kama hao, mzee yangu amekufa, baba mkwe amekufa, mama mkwe amekufa.
Mm. Mm.
Sasa yeye ndiye alikuwa amebaki na kijana mdogo. Kijana mdogo pia yeye ako tu kwa landi nyingine hapo, kuna mwenye alimpea tu aishi bure. Yeye ndiye ako pia, hata yeye hana mwelekeo.
Mm. Na wewe umesema uko na watoto au wanaishi wapi?
Mmoja sasa vile sasa walikuja, mkubwa alikujanga akaona shamba imeuzwa. Sasa akaona ataishi namna gani. Sasa huyo mkubwa yaani anaishi tu kwa boma ya mtu kama ndugu yangu, namlindia tu usafi ya boma na ameishi.
Mm.
Na kuna mwingine hapa mwenye umepata hapa pia alikuwa huko.
Yule? Mhm.
Sasa hata alikuwa ananiuliza, mama, sasa sisi tutakaa tu hivi kaa siku gani?
Mm.
Sasa yeye alikuja juzi, hana kazi. Saa ingine huyo babake mwenye alinipea hapa anaendanga na mlimi yako ndio anipeko hata kamia tujisaidie naye. Sasa nasema mama, sasa hii ni maisha gani yenye tutaishi hivi?
Mm. Mm.
Yeye hako.
Na nyumbani ulitoka mwaka gani? Mlikosana na mzee ukatoka mwaka gani?
Tangu vile nilikosana, nimeishi karibu mwaka 20.
Mm.
Sababu nilienda sasa kwa estate, nikachuna chai
Mm.
na ndio nikarudi kama sasa vijana ni wakubwa hivi.
Naam. Na juzi wakati tulikuwa tunaongea pale, uliniambia kwamba hao watoto unaishi na ni watatu. Wazazi wao wako wapi?
Hao watoto sasa mmoja, yaani hao watoto wazazi yao wako Murang'a.
Mm.
Mwingine pia ameolewa Chibukulu na ni maisha tu ya kusumbukana tu. Na sasa huyu mkubwa huyu mamake ako Murang'a, aliolewa na Wakikuyu juzi.
Mm.
Sasa tangu aende kuolewa hiyo mwaka mpaka saa hii yenyewe vile watoto walikuwa wamefungua, nikitoka hapa mwezi wa 11 vile niliingia hapa watoto wakafungua shule, nikampigia simu akatuma 2,000 kwa jirani hapa, nikaenda nikatoa, sababu watoto wawili walikuwa, nilienda Tido, mwalimu akasema nataka 4,000.
Mm. Mm.
Mimi nikaona sina 4,000 hiyo, transfer pia sikuchukua. Sasa ikabidi nikaenda Rarieda huko ng'ambo.
Mm.
Sasa vile nilienda Rarieda wakasema pia ni 4,000, lakini sasa hao vile huyo msichana wangu alituma,
Safi boss. Yeah.
vile huyo msichana wangu alituma 2,000 hiyo ndio nililipa, na sasa hao watoto wakafanya nasoma na hiyo pesa. Sasa yenye wananidaingi tu, yenye wananiuliza tu pesa ya mtihani au vitu ndogo ndogo, lakini sasa 4,000 hiyo sikulipa.
Mm.
Vile alituma tu 2,000 hiyo, na ndio nikachukua 500 nikaenda town nikachukulia mtoto uniform. Tangu siku hiyo, yana hata jirani yangu ako na hiyo namba huyo mwenye mstoli huyo, tukijaribu tukijaribu hakuna.
Mm. Mm.
Mwalimu pia nikampea namba pia akijaribu hakuna.
Mm.
Sasa mimi niko tu hivi,
Ukijaribu kumpigia mtoto wako simu humpati.
hapatikani.
Tangu lini? Aliacha kukupigia simu lini? Last year ama
Si mwezi wa 11 vile watoto, yaani vile watoto walifungua shule na akatuma pesa mpaka wa leo.
January mpaka saa hii.
Mpaka saa hii.
Hajajua mtoto.
Hata jirani huyu ndiye alikuwa na simu, tunajaribungu mpaka saa hii hashiki.
Hajajua watoto wanaishi aje.
Hashiki.
Si wewe ndo mama yake, mbona hashiki simu yako?
Ana nini mama yake?
Na uko na mtoto wake. Hapo mahali yako alishapata watoto wengine?
Hapana, bado.
Mama, unapangaje maisha? Hao watoto uniform yao iko sawa?
Si alienda huko ndio nilinunulianga huyo. Ndio nilimnunulianga ya Rarieda.
Okay. Shule moja na yule huyo msichana.
Huyo ako standard 1 na yule standard 3. Viatu nao hawana, ni ya safari tu yenye unaona nimeanika hapo, lakini ya shule.
Hawana vya shule.
Simu sasa kama Mungu anaweza kunijalia, naweza kujikaza hata nitafute hata ya 1,000.
Simu. Na uko na line?
Naweza kwenda kununua.
Uende ununue. Uko aje? Good. Leo nao si ndio? Leo uko sawa? Eh? Ile siku ulikuwa unalia. Eh? Aliogopa mama. Eh? Ya kupotea inakuwaga hivyo. Uko aje? Jina yako hebu nikumbushe.
Lensa.
Lensa. Nimerudi. Ama umenisahau? Uliniona wapi?
Niko tu kwa njia.
Kwa njia. Tukaja mpaka nyumbani. Eh? Mami aliwapikia nini hiyo siku?
Chapati na
Good. Ulikuwa unatamani hiyo, si ndio? Asante sana mama. Najua huku mchapa kidogo.
Sikumchapa.
Mami hakukuchapa, si ndio? Good.
Sikumchapa.
Tuwe tu na amani. Maisha Mungu ashapanga. Tutakuwa sawa. Tutakuwa sawa kabisa. So unaenda na wao kanisani?
Leo hata vile yule mama alisema ulikuwa umempigia simu ati unakuja. Sasa nilikuwa nasema mi niende na hao wajipange, wanaweza kupata kama sasa hao niliwaambia wasiende.
Okay. So hao watoto sijui uniform, nataka niwatafutie uniform huyu na hao wengine. Unajua rangi ya uniform vile inakaa?
Si ndio zile anaweza kukuletea.
Tutaangalia hiyo baadaye. So nataka tutafute hiyo na nitapanga na hata mattress ikiwezekana sasa tufanye kesho. Itakuwa mzuri.
Utabarikiwa bana.
Thanks a lot. So Lensa, ulikuwa unaosha vyombo, si ndio? Enda oshe pale vyombo, saidie tu grandma. Sawa? Tuende pale tununue uniform turudi nazo hapo hadi viatu. Iko sawa? Good. Rudi tu kazini. So mama, mimi nataka nirudi nione vile tutapanga panga.
Haya.
Tuone vile tunakusaidia. Hata kama ni kutafuta nyumba nyingine, mahali unaweza ishi nao wajukuu wako, mahali unyeshewi, nitajaribu.
Haya.
Nitafanya uwezo wangu.
Haya.
Iko sawa mama? Wacha nisaidia watoto, tutarudi jioni hapa.
Utabarikiwa. Haya.
Thank you.
Haya.